Serikali imesitisha operesheni ya kunasa wahudumu wa bodaboda ambao hawana vyeti vya usajili iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne wiki hii.
Na taarifa kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi inasema hatua hiyo imechukuliwa ili kupisha mazungumzo na wadau kwenye sekta hiyo. Emily Chebet na taarifa zaidi.
Kwa juma moja sasa, wahudumu wa bodaboda wamekuwa katika mchezo wa paka na panya na maafisa wa polisi. Kisa na maana, operesheni iliyotangazwa ya kuondoa wahudumu wa tundu katika sekta hiyo baada ya kisa cha dhuluma dhidi ya mwanamke mmoja siku ya Jumapili katika barabara ya Kiambu hapa jijini Nairobi. Na hii leo kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai imesitisha operesheni hiyo kutoa nafasi ya mazungumzo kati yao na wadau wa sekta ya bodaboda.
Tunashukuru serikali kwa kusema ya kwamba tukae chini tuongee. Sisi kama viongozi tuko tayari na tuko tayari kukaa chini kuweka sekta laini na tutazungumza na tutaelewana.
Tulikuwa tunaumia sana kwa upande wetu wa ukazi. Ukirudi kwa nyumba, mtoto anakulilia, anataka chakula na hakuna chakula.
Rais Kenyatta alipotangaza operesheni hiyo aliagiza kusajiliwa upya kwa wahudumu hao katika juhudi za kulainisha sekta hiyo. Katika kampeni zake maeneo ya Meru, naibu wa rais amekashifu jinsi operesheni hiyo ilivyoendeshwa.
Bodaboda ni biashara halali na wale wote ambao ni wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wa KEMSA na sehemu zingine wanashughulikiwa. Bodaboda wawachwe wafanye biashara yao.
Mnajua watu wale wabaya na mnajua watu vile mnaweza watoa kwa sekta hiyo yenu. I am happy that they have agreed to comply with the rule of forming SACCOs.
Hata hivyo, wahudumu hao wametakiwa kufuata sheria zilizoko wakati majadiliano kati ya viongozi wao na wale wa serikali yakiendelea. Msemaji wa polisi Bruno Shioso akisisitiza kuwa hakuna bodaboda zitakubaliwa kuingia katikati ya jiji la Nairobi.
Kwa njia hii, kama vile walikuwa wameendelea kuwasukuma, kama wangeendelea kusukuma wanabodaboda kidogo, pia nao wangepata nafasi pia nao ya kusukuma watu wengine ambao wako kwa sekta nyingine tofauti tofauti.
Iko shida moja sisi tuko naye ambayo hilo donda tunaona kama haitatoka, ni askari kwanza kutupeleka mbio.
Mapema wiki hii, waziri wa usalama Fred Matiang'i aliamrisha wahudumu wote kusajiliwa katika vituo vya Huduma Center kote nchini pamoja na kuhakikisha wamejiunga na mashirika ya akiba na mikopo yaani SACCO katika maeneo yao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.